Mtazamaji ni aje? Walana. Sehemu ni ya nne, bado nikakwambia ni Die Trying. Safi kabisa. Sasa ni yani ni Blood Fist kabisa. Jua ni kwamba imetoka sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya nane. Amanda Wayeza shwali kabisa. Basi pale bado ni miongoni mwa wale mashtari wenye namba mokumbe wa sasa hivi takapoja kuwapata ukulasani kina Kela Brownie Warrior Ruga namna gani? Kumbe kabisa pale vini mtaa Los Angeles ukilipenda place yenye namba mokumbe wa sasa hivi, mengi maneno ya ulagai haswa huanga pale vi yanaelekea, yani yanaendelea mchana usiku kila pahali sasa hivi Warrior. Na kumbe leo imelauka kama zile siku zingine, naamini usiamini. Sasa manze pale vi kwa mwenzetu kijana na jina Mr. Jeka alikata kauli kama kawa, lazima pale vya weje kuraukia job yenye namba mokumbe wa sasa hivi. Ye mwenyewe pale vi ni kama hakuwaga na haja na maisha yake chali yetu. Swali job yake pale vi ilikuanga ni kwamba ameajiriwa pale vi na banki moja lenye namba mokumbe wa sasa hivi. Yes, yani ni la kukopesha pale vi mali mbalimbali, magari kawaida pale vi kago zingine zenye namba mokumbe vile vile zilikuwaga ni za dhamana, lakini ukweli na uhakika ukishaweja kosa kulipa zile pesa moja kwa moja kagari kako kanakuja pale vi kanachukuliwa. Safi. Na sababu unaeleweka we mwenyewe pale utaweja kuzusha sana sana pale, lazima kungaliweja kutumwa jamaa kichwa ngumu sawa pale kama mwenzetu na best naye, kumbe kuja kwake hata weja kuja kukuambia ati kwamba pale vya amekuja kuchukua gari lake. Hapana, jamaa mwenyewe huangaiwa kampale vi kuchukua gari lenyewe ni kama wizi, lakini ye mwenyewe pale vya ameitikizwa kweli na sheria, hata bulio ako na barua ya kuja kufanya ile jobu. Waleo hii kumbe mambo namna gani? Gitweku hakuwaga pale amelipa gari. Sasa imepita muda ni wa miezi mitatu, na kama kawa dinga lenyewe lazima pale lingaliweje kuchukuliwa na liweje kurudishwa kwa kampuni. Angalia walio hii Morio kama kawa manze pale vikumbi akaja kucheki already Gitweku ni mjanja, ameliweka haram ni kama lake, na unasikia ni la kukopa, na Morio miezi tatu hajaweza kulilipa. Ako na kibetri hapa moja kwa moja. Sasa pale vikumbe ni kuhakikisha ni aje ile haram haijalia. Cheki waya Morio kweli ana ujuzi wa ukora. Fasta pale vi kumbe sasa ni aweje kufungua kimlango. Kisha na maana kuhakikisha ni kwamba already yes, moja kwa moja amejipata kule ndani. Si haja pale vieti aweje kupata ufunguo, hapana. Wanga yuadunda upande wa pili ni kule mvunguni. Mbio mbio sasa pale vi ni koroga koroga zake, anajua mpaka mawaya pahali na penye ziko. Huyu nakwambia ni chizi dadi. Wolala. Yes, kuzisha waya mbili tatu already pale vi kitu imeanza kuguruma. Kumbe Gitweku kibahati mbaya. Okakehe. Haya ya ya. Yaani unanipeleka gari na unajua hii hata sijamaliza kulipa. Kuja hapa. Kamzee amechomoka pale kawaida pale vina ni aje mavazi ya mtuno. Kumbe Gitweku alikuwa ni wale wasee wenye namba mokumbe wa sasa hivi waliokuwa pale hivi wanapigana vita vya Vietnam. Cheki. Mungu ndaruire kama ndunginema. Cheki. Bingirisha mtu wewe, nianze nikutupe wapi kijana, kijana, kijana. Iko nini? Pokea. Mwenzetu aliona hapana. Gitweku una ujinga.
I don't want to hurt you.
Ehe.
I just want the car.
Ate gari yakwa ukagoma. Gari langu nakuuliza vizuri. Wacha woi. Gitweku kalishikashikwa. Wamonio ndiye alitokelezea asubuhi kuchukua gazeti. Akapata niaje. Gitweku na no ndakwirire. Waugaga ati ũrwaga cia Vietnam cheki. Kamzee yenyewe pale kumbe si mcheche. Fire dudu. Wewe. Iko nini? Pokea. Wa fanya sama upande wa pili kule kwa pipa nataka. No ndakwirire. Ndingĩkũrĩria haisulu. Fasta Morio ni kwa gari. Ndio manze pale vikumbe ni kuja kuligurumisha fasta this time pale vya veje kupata miondoko. Safi kabisa nikakoleja hiyo ndio job ya mwenzetu Gitweku pale kumbe ni aje kuja aya. Eda kwira kaini khurue. Wacha wacha. Story already pale visha weja kuwa ni wagwang swafi. Sasa hivi kumbe ni aje Morio alikuanga pale vi na familia ni binti yake, lakini pale vi alikuanga amempoteza manzi yake, yani mpenzie. Safi. Wa sasa hapa kumbe kulingana na ile vita pale vi akaja kutandikwa. Sasa pale vi akaja kuona ni aje yuaro wa damu upande wa pili. Kabinti mwenyewe pale ndiye huyu kike na jina Mori. Asanti. Mzee, cheki eti ni njaro this time pale vi kuja kumuonyesha kabinti bado wako kimoja. Asanti. Moja kwa moja safari vika supuni aje kaweja kupelekwa upande wa pili kule shuleni. Wewe vitisho, wewe dadi wacha zako.
Happy birthday, sweetheart.
Happy birthday sweetheart. Wazi wazi.
Where are we going?
It's a secret.
Eskia, leo jioni pale vitu utaelekea pahali fulani na hiyo ni siri.
Chunga mshipi kidogo, wani kushikanisha muthene wa ringi.
You stole another car?
Yaani buda umeiba gari lingine huku hakuitagwi kuiba, kunaitagwa kuchukua.
Same thing.
Ya sawa tu, kuchukua kuiba ni sawa tu. Wewe ndukanoge thoguo ni muici sawa. Usiseme babako ni mukora. Hey.
Yeah.
Yes, wanatufunza shule lakini wanatufunza tusije tukaiba. Kwanza iliyo pale basi huaga inasemekana kweli imeandikwa kwa Biblia. Safi. Walifika shule kailetu wamechelewa tena.
Tell them I'm sorry.
What's that?
Nini hiyo tena? Kumbe kuangaliwa pale vini aje ila rangi nyekundu umetoa wapi? Jamaa kaja kumuonyesha eti pale vini ulikuja kujiguzisha kwa ukuta. Hapana, umegongwa ukatoka damu mzee.
Molly.
Ah, Molly.
About me.
Sasa ni story gani hii tena?
About you all the time.
Yes. Ehe, kairetu pale kumbe kalibangaishwa akaja kuonyeshwa ni aje wewe nenda shule alafu pale vinda kuja kukuchukua yani jioni kuna place yenye namba pale vitu tunaelekea. Asanti. Na kumbe pale vi kweli kairetu alikuwaga yumpenda budake kusema tosha. Mzee sasa niende pale vi jaro za kuhasu na unacheki pale vi venye huaga yuwapata pesa zake. Manze pale vi kumbe ni kwa njaro ingine mwenda. Asanti. Moja kwa moja na binti pale kumbe ni aje ni aweje kuelekea shule. Buyu naye ni aweje kurudisha dinga pale vi kwa lile kampuni lenye namba mokumbo wa sasa hivi ukaja kucheki job yenye namba mokumbo wa shenzi walikuwa wanafanya ni hali na kuriski maisha yao. Asanti sana. Right. Area ni aje pale vipi gahona at least na aweje kufunguliwa gate mwenzetu. Safi safi. Hii ndio job yake already pale vi kumbe ni aje aliweje kuwapata akina Karaja na Kabadi. Already pale vi kumbe nao wamedhimira dhimira hapa. Oh, eno yaku wako wau. Eno ni ya Gĩtuĩku. Kumbe una habari nini? Wase wanaelewa vizuri Gĩtuĩku asipoja kulipa tena basi baada ni ya yani siku zingine 7 kitu inapigwa auction pale ikiwa ni kama second hand. Hii ndio job pale via wenzetu nimekupatia hii. Yes, nimeipata hapa. Asanti. Kule manyumbani, yani pale vi kule ofisini, hapa nako kuna shore. Jua pale vi zilikuwaga ni enzi na nyakati pale vi za sikukuu ya Easter.
Just me and you.
Aje mambo. Mdosi ndiye huyu pale Kauzi Ruiz wakiwa pale vi kumbe na mwenzake Mr. Paul mwenye na bamo pale vi jamaa gogwa knockout jana baada ya kukunywa vikombe vya keki pale vi akaanza kutukanana kwa hoteli. Yani pale vi kwa kilabu. Vipi mambo? Chali yetu pale vi kumbe yuajulikana ni Karate Boy. Safi kabisa shaweja kuwasiri kama kawa, lakini kumbe una habari nini? Ruiz akiwa kama mdosi aliweza kumuonyesha Morio hautaweza kuja kupumzika. Sababu ni kwamba kumbe already pale vi kuna nyang'au fulani bado pale vi amekosa kulipa dinga. Na wa sasa hivi kulingana na venye na bamo pale vi wanasikia ni kwamba gari lenyewe limepakiwa pahali fulani wa fulani. Morio ni aweje kupatiwa details pahali na penye pale vi atakapoja kuelekea.
Oh, Jesus, I'm gonna have to leave early today.
Eskia.
Now!
Calm down. I called the agency for a sub.
You found someone?
Relax.
Oh yes, wasikia namna gani tena kuna shida kule manyumbani mwake, sababu ni kwamba yule mboch mwenye amemwajiri amegonjeka na sasa hivi already pale vi kweli kairetu mwenye namba mo pale ni Magi best yake ashaweja kumuorganizia. Mwanaume aliwasili pale kule kwa lile parking, kuja kumuuliza wote akaweja kumuonyesha ili ndilo parking. Unaona pale vi nimepiga seti kitu gani? Safi safi. Kama kawaida mwanaume moja kwa moja ni aweje kuelekea kule kwa lile parking aweje kuchukua kamuti. Ndiko kalikuwaga ni kasalon. Ehe. Moja kwa moja akaweja kuelewa ni aje hapa kama kawa jua ni kwamba pale vi kumnyang'anya mtu yani kumnyang'anya mtu gari ni kama kumnyang'anya pesa zake. Tizama mambo. Oh yes, kumbe gari lenyewe nalo lilikuwaga pale vile linabadilishwa nini number plate. Sababu lilikuwaga pale vile la ukora. Kweli lilikuwaga ni la kechizi atambulika naye pale kwa jina gari Daniel. Kauzi ndiye huyu. Kidogo jamaa pale vi excuse me nikiona gari yako.
Hi, I'm Danny Holt.
Ehe.
Repo.
Jina ni Danny Holt na kawaida pale huwa anafanya kazi, yani kuna kazi na kampuni inajulikana kwa jina Lipo.
Just
Lipo kawaida ni kampuni ya kuobanisha ni kwamba yote pale vi hujalipa gari lako kwa miezi 6. Jamani onyeshwaje hapa? Gari Daniel ni gaidi.
I'm going to count to 3.
I'm gonna count to 3.
And I hope you've disappeared by time I...
Wa na kawaida pale vile kimaliza ya tatu uweje kuwa pale umegomisi.
I don't want to hurt you.
Mundu wakwa ndirenda gukuringa uru. Waja! Nani anagonga mwingine sasa? Maskini jamaa aligongwa teke, maskini akaweja kuelewa ni aje. Chizi anakaelewa. Oh, nienda kata inywe. Wewe, uaga nataka wajiga kama nyinyi. Nani? Kuja hapa. Oi, makosa mwenzetu Mr. Danny. Nikakwambia pale kutengeneza pesa kwake. Manze ikifikia mwisho wa mwezi, jamaa huaga pale vile ameona vifo mara kadha wa kadha. Chunga kuteremshwa kwa gorofa. Iko nini bana? Gari Daniel, eti gari langu. We kijana umekuwa chizi. Wa, mangumi nakwambia pale vini zingine kibao. Wacha. Wewe, weka bunduki kando. Pumbafu. Gongwa vibaya pale kumbe gaidi.
Mwenzetu akaweja kuona ni aje, hana haja na gaidi, ako na haja na yani na gari. Wewe ulea. Unafungua mlango wa gari la nani? Chunga. Jilete nani? Kamwe aisee. Lolo. Pokea. Raundi hii. Hey, kagaidi alisikia uzito. Mudu. Wewe, hii ni mbaya. Hii. Yaani unataka kunifanya kibogoyo? Ngoja ngoja. Waya! Chini. Wajinga wote wawili. Sasa ilitegemea ni nani alikuwa na kiatu, yani kiatu pale hivi avunja. Na ni mwenzetu. Akaamuka kali Daniel kabla amuke already kagari kame, yani katakuwa pale hivi kame go missing. Cheki. Kumbe maskini pale vina ikabidi kweli waweje kucho, yani mwenzetu ni apate kuchomoka. Gari Daniel kumbe ili gari lenyewe pale halikuwaga ni lenye mwenzetu alikuwaga yuhitaji, lakini number plates pale hivi ndizo zenye na bomo likaleta, yani zikaleta maneno. Sales Repo kawaida pale hivi kumbe ni address za pale na penye mwenzetu yuko. Cheki kagari mwenze pale hivi jamani aveje kukarudisha upande wa pili kule kwa garage. Tafash ni kwamba kumbe hakuweza kufahamu ni kwamba gari Daniel alikuwaga naye pale hivi ni mwajiriwa wa kauzi fulani. Cheki hapa hivi kawaida pale hivi kuna tu chocolate. Mwanaume at least pale hivi kumbe ni aje mdogo mdogo alianza pale hivi kutushambulia. Oh yes. Vipi mambo? Wale wengine wote washaweja kuripoti kazi, akina Kaitongo, akina Rogoria wote wako hapa. Yes. Vipi mambo wewe? Ngoja ngoja. Morio tena pale basi kumbe ashaweja kuwasili. Burugo already pale vikumbe sasa ashaweja kuzileta za yani za ile gari. Kidogo already pale vikumbe zile chocolate wase wali yani walikata kauli ni kuja kuzichukua kwanza Luis. Yes, wasema waonaje? Hapa ni kucheza karata mdogo mdogo tukikula chocolate hapa hivi mso, yani mosmos. Alright.
Come on, grab a chair, join us. I'll make you something to eat.
Yes, mimi naenda pale viku kutafuta chakula. Jamani akaja kujipa shughuli already pale viku, kumbe sasa hiyo ataka kujipa, yani pale viku kuchomoka. Vipi mambo kwanza ni yaweje kubadilika manguo hapa. Side za outside, wacheki already pale vi shughuli ni kama kawaida pale vi. Ehe. Kidogo. Kumbe hapa hivi hizi nambari jamaa kuweja kuzikagua aliweja kuona hazifanani. Hizi ni thigara muhiri kuliko no nyua bangi hizi. Ngoja.
The vehicle ID number on the dash doesn't match the one on the repo.
Ehe. Wasikia namna gani? Kabisa pale hii gari yenyewe. We unasema gari. Ye, hizi fegi bana zinaonekana ni kiumbidho baba.
At the plate?
Nani wanga yuwavuta hizi pale vikako zenyewe? Haisulu.
I'm gonna tell you.
Right. Hili gari kumbe ni la wenyewe na ni la magaidi. Kidogo Lisa kairetu alikuja. He? E, mundu ko gwikira nguo atia we nawe. Vipi kairetu leo naye yuelekea manyumbani mapema sababu pale wanaenda na yani na rafiki yake Shannon upande wa Vegas.
Going to Las Vegas.
Eskia.
Oh, yeah. Why she always your shirt?
I should be so lucky. Well, goodbye.
Bye, Carla.
Aha. Wasikia nini? Kabisa pale kairetu sasa pale vini aje?
Here, babe. You and your girlfriend have a happy Easter.
Wasikia nini? You and your girlfriend have a happy Easter. Ukweli na uhakika sasa pale basi kumbe ni aje we chukua hizi chocolate nenda mkakule na huyo girlfriend yako. Baadaye kwa heri ya kuonana. Safi pale vi kumbe ni aje kairetu karo akakata kauli ni kuja kupata yani kupata kujipa shughuli. Mwenzetu vile vile naye akapata kuondoka wa sasa kumbe ukoja kuona habari yuenda pale vi kutafuta msosi. Safi safi. Kumbe magaidi jua na yani wameshaweja kuona habari area zenyewe hizi ndiko pali na penye gari likaja yani likaletwa. Huyu naye kumbe sasa akaweja kuingia kwa toile. Vipi mambo wengine wakaja kuachwa gidha ghafla. Gari Daniel sasa wameandamana pale vi na mdosi wake jamaa pale vi atambulikana kwa jina Mr. Kellyman. Safi safi. Vipi mambo waishe maskini pale vi kumbe mdosi Ruiz. Leo nakwambia utaweja kukipata cha mtemakuni wale mashinari wenye namba pale wamekuja hapa. Wamekuja pale vi hali wanahitaji gari lao. Na kama halipo raundi manze pale vi wase mtaweja kusikia uzito wake huyu kauzi. Safi.
Excuse us.
Excuse us. Yes, gentlemen. Gateru alishangaa nikimuleta. Mweterere hau. Ya, ati tuogoje. Tunaogoja kitu gani bwana? Wacha kidogo pale vini aje aje. Gari Daniel alioje kuonyeshwa anza kupekua pekua. Sasa cheki pale na penye burugo huaga zinaekwa. Kumbe wako na haja pale vina zile chocolate. Na already chocolate zenyewe ukaja kusikia zimeenda na karo. Brother ni kuba modeo ni kuiara ya ati. Hey, wanatupereba. Ngoja kidogo. Sasa hapa hii ni mbaya sababu ni kwamba kumbe mdosi Luis aliweja kuona hapana horera hiyo uguo ndimuoni uria twarwaga ya jeshi. Yes, ngoja ngoja. Wase wengine kama wao wanatakaga pale kufanywa yani pale vi kufanywa vibogoyo. Hakuna chochote. Niulize niwasaidie na nini?
It's private property you're touching it.
That is private property. Nyang'a unaweza fugwa. Ujui sheria?
Kidogo Kellyman aliweja kumuonyesha ni aje msee. Hapa kuna rogari lenye nabamo pale vile kajaletwa na hilo gari lenyewe pale, kumbe sasa mkaweja kufanya mistake. Hilo gari lenyewe ndilo tulilenye nabamo pale tunahitaji. Kumbe kidogo hapa ni aje, sisi nasi tumepatiwa kazi na banki tuweje kuwa tunaleta zile magari za wale watu wamekosa kulipa kama wewe. Kwa hivyo hakuna ubaya tumefanya, nenda kwa banki jamaa, lipa pesa. Kama sasa pale ungekuja na check tungekuwa pale vitu na nego, lakini sasa bila check, bila pesa hakuna gari.
To have taken the wrong car. You know how many guys come in here with that?
Yes, unajua pale vini watu wangapi huwaga wanakuja kila siku pale vi wakiteta magari zao, lakini hakuna chochote huwaga wanapata bila pesa. Ni kama wewe tu. Fanya vizuri, nenda pale itisha mchango ama harambee kidogo, gari yako ni ukurehe. Cheki madharau. Kumbe pale Mniuru Paulo anaangalia tu. Ani tugukonyorwo maniuru ringi. Hapa tutachapwa. Yes, gari lenyewe.
It's a matter of put that
Kamuze namna gani? Yes, weka hizo pesa bali. Mimi sina haja na 200, niko na haja na 200,000 nugu. Yes, za gari langu. Ala, mashina leo wameamka. Atire gateru ni uroneka we biũ biũ. We mwendi mbia, tikwenda mbia, ni kwenda wira. Twanyitana. Yeah, hello. Ah, niki mudu. Jipe shughuli. Koka kalishikwa ndevu. Ghafla maskini pale kakaonyeshwa bunduki. Leta gari. Leta gari. Jana wakati wenyewe Gaitungu naye anatoka kwa choo. Akapata already serikali imegeuka. Yeah. Kwani kumeendaje kwenda kwa choo kurudi? Bana already pale viruga ni wagwa. Vipi maneno? Already pale vi kumbe sasa hapa ni kudiangara. Kidogo maskini pale kumbe ni aje? Alikuja pale Monio. Ah, wase kwani kunaendaje he Monio? Ghafla maskini kwenda patwa risasi. Maskini already ni kubaya. Jesus Christ. Kumeendaje? Already magaidi hapa nikakwambia pale vi hawataki wenzetu mazuri. Ghafla cheki maneno. Ateke huko nitogokua huku tutakufa. Mabuduki maskini pale akina Paulo, roho za dunda kama injini ya, yani ya Honda. Ghafla wapepetwe. La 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 la. Makosa. Kareke kamuze kuona vile fasta basi pale ni aweje kuingia kwa rumu yake. Aciari guku ni guthukire. Kumeharibika manze. Wacha kidogo kalichukua bunduki. Mambo namna gani maskini pale vikumbe cheki. Wala lai. Kaitongo alipepetwa miguu ye mwenyewe pale ni aje. Wengine na wao cheki cheki. Hapa kuna kusamehewa. Baba nakwambia pale vini kunonzro. Ndugu ni kudiangana zaidi ya mbele. Tizama. La la lai. Wewe wasetu nipiga nduru nduru hapa. Serikali gani? Sasa wewe unateta miguu imefiatuliwa, kuna wengine wanateta already pale hivi ni maiti. Nyoto ukijetioha yeah. Kamuze makosa, acha magazine zibadilishwe sasa, uwekewe risasi mpya mpya. Ghafla wewe ate pokea maskini pale kubea kifua bana, na nakwambia upande wa pili kule usaidi mwenye amebaki ni Kabadi mwenye namba mo pale ameweka ile ile gari goma na anacheki ile mayani ile dati magazine hapa mdogo mdogo. Andũ maganire yo. Ah, se wanafikiria tukuli lunch. Akazima ngoma sasa pale vikumbe ni aweje kuingia upande wa pili kule ndani ya yani ndani ya ofisi ashindwe ni yani pale via elewe ni aje leo kwani ya wasosi namna gani asiwe na habari already. Nikakwambia Swahili limeharibika hapa. Mwenzetu naye pale vi kwa supermarket already pale ashaweja kufanya shopping yake ni aje pale vi impact lunch moja kwa moja ni aweje kuelekea upande wa pili kule yani arudi kule ofisini. Nyoto utaongea Kabadi tetiare Gai kunaendaje? Makosa kajamaa kaweja kuonyeshwa hepa. Mdosi akamuonyesha namna gani gaidi.
Come inside.
Come inside.
Away from the door.
Yes, move away from the door. Kabadi akajifanya kichwa. Makosa maskini ya kakamukamu mweke ati. Makosa. Kabadi gatadha. Ururu nako kalipepetwa marithi. Okay. Ndio kwaria riu. Utaongea. I don't know what you are talking about. Thank you. Pokea risasi. Baba nakwambia ni kunonziru. Wacha kumbe kidogo pale vini gidhana wakati chalie tunaye pale yuakamu. Asiwe na habari already mambo ni kinyume na matarajio yake tangu gidhana wakati pale vyaka kutoka hapa na dakika 10 tu zimepita. Alright. Moja kwa moja mdogo mdogo ni kule ndani ameshaweja kubai chakula cha kila mmoja. Wase sasa ranchi iko hapa ni aje aje bana. Lakini ghafla maskini pale vya litishika baada ya kuja kuwapata wase inoti johi. Hapana. Wanaume mumekufa pale kumbe yani Lololo, kila mtu amekufa na staili yake. Nani akawaua pale na Easter? Ngoja ngoja. Fasta fasta wa sasa manze pale vikumbe na weje kupiga simu. Raundi manze pale vikumbe ni 911 at least pale masinya waweje kukamu. Vipi maneno?
911, what's your emergency?
Yes, 911 emergency yako ni gani jamaa?
Everyone's been killed.
Will you
Watu wameuawa hapa. Akaja kuonyeshwa ni aweje kupatiana direction ya pale na penye pale vi sasa lile saga limetendeka.
1632 Fulton.
Wari wazi.
Far, we're sending help.
Okay basi makarao wanakuja tu sasa hii. Wacha kidogo pale vi best na weje kukaribia karibia mpaka mdosi wake maskini pale vi. Imagine wasee saba wenye namba wote waliokuwa hapa ndani. Bana, hii ni story nyingine mwenda. Salalae kamuze namna gani buduki chali yetu aliweja kuja kuichukua. Kumbe tafash ni kwamba jua ni kwamba already pale vi kuna kikosi kilichokuwa kinamfuatafuata huyu gaidi na jina Kellyman. Wacha sasa best pale vi kufanya kuchungulia kule pale vi side outside cheki cheki already pale mpaka gari lenye tu pale vi lenye limeperebwa ni lenye akaweja kulileta hapa hivi dakika 10 zikaweja kuja pita. Ala. Yes. Kashindwa ni aje aweje kuwategea magaidi, yani pale vi makarau wakamu ye mwenyewe atoe ushuhuda wake. Lakini sasa pale vite na kijategea sasa kuna maswali kibao ya kujibu ghafla. Wacha tena pale vile aliweja kushtukia kwani masinya wamekuja mbio aje. Already pale vi kuna wasee wenye namba mokumbe sasa hivi wako kwa mlango. Cheki mambo. Yes. Nikashuguna. Wagware! Yes, mikono juu. Ogware. Hey. Hey, waga tunaingia pale kwa mpango. Makosa wewe weka yako chini na majina yako kamili. Nyinyi ni akina nani? Kumbe pale bi jamali yeye walidaisha ni makarau. Ai, askari gani? Kwani mmekuja bio aje hapa? Kaa hivi nyang'ao. Unaua watu hapa halafu unasema pale vi wamekufa. Nikamua kaiyenya atia.
What happened, Danny?
What happened, Danny?
Came back.
Hapana, mimi manze pale vi nimeenda kwa supa alafu kurudi nikaja kupata hapa hivi wase wamededi.
This it this morning.
What was in it?
Nothing unusual.
Yes.
Papers, a briefcase.
Wasikia namna gani hakuna chenye kilikuwa ndani ya lile gari lenye namba mo pale vi nikapata lilikuwa tu pale vi na makaratasi ya kawaida.
Come on, Danny. That
Yes, come on Danny. Ghafla sasa makarau halisi ndio wanakamu. Danny akajijazia ni kwamba hawa pale ni magaidi. Cheki mambo.
Quick, Joe.
Hey modo. Kwata. Ujinga staki nyang'ao. Eleke. Nyoka. Ici thuti mwikirite ri. Mutanielewa. Mimi ngarangi mbwenya. Agathia. Wewe utoyo. Ngoja. Mangumi ni zingine mzito mzito. Fasta maskini pale vi mwenzetu ni kagorondaithia. Kule kule kwa lile gari la kigaidi. First time basi pale kumbe this time naweje kulipata, yani pale vi kulipata pate getaway. Cheki mambo. Fasta sasa ekumethuka. Wolololo. Ah, jamaa yau ni Jerumani. Wewe ureona? Ye, hebu tuondoke. Tuishie kabla makarau wakuje. Kumbe hawa wanaonekana pale bado nao wako na mishoni zao. Wacha wacha manze pale vi kumbe cheki mwenzetu. Fasta sasa yuwapitana na magari za masinya. Ala. Yes, wakiweja kuelekea place yenye namba mo pale vika kusemekana kuna noma.
Where are you? Shannon.
Right. Hapa nako ni kwake Karoma nyumbani, jua ni kwamba wako na yule best yake, yani sasa ni yule best yake anampigia simu supu na jina Shannon. Sasa kumbe una habari pale vile walikuwa wanapanga kuja kuelekea Vegas Easter yenyewe hii. Lolo. Kasupu akaja kumuonyesha sawa. Cheki, kumbe sasa zile kedi ama pale zile chocolate wanyina mwenyewe ndio yuko nazo hapa. Yes, akakata kauli pale vini kuja kuzishambulia mdogo mdogo. Kendo meno nene. Aha.
Here. I'm walking out the door.
Oh, wa! Kumbe kidogo namna gani bana aliweza kutoa burungo fulani cheki. Aina ni ya microchip fulani pale, na hiyo ndio yenye namba mo pale bi magaidi waliokuwa na haja nayo. Chali yetu ni first time, kumbe upande wa pili kwake manyumbani. Tafash kinyume na matarajio yake, kumbe ukawa na habari ati Bocha hayuko hapa. Makosa makosa ni aje pale vya aliweza kuja kumpata Bochi mwingine. Eti huyu ndiye mwenye namba mo pale vyaka akaweja kuambiwa ni akae na mtoto mpaka wasana wakati pale vi yule Mbochi mwenye namba mo haswa huaga yuaishi hapa manyumbani pale vi apate nafuu, kwani alikuwaga ni mgonjwa. Baba nakwambia pale vi ni noma. Kairetu wa mwenzetu maskini pale Mori hayuko hapa manyumbani, na kumbe already best pale vi ashaanza kushtukia, yani pale vi ashaanza kutishika tishika. Kumbe huyu pale vi una habari ni aje, ye mwenyewe pale ni kike wa kigaidi. Best alikata kauli ni kuja kupiga simu upande wa pili kule, yani pale vi kule shuleni sasa.
Them.
Why, was there a robbery or something?
The office was ripped apart, like for.
Eskia. Kumbe sasa pale vimbochi yajaribu kuulizia ulizia eti nini kilitendeka, kwani pale vini aje jamaa nasikia pale wewe, yani wewe unaonekana umehema.
Yeah, called him.
Lolo. Gafra gafra, kumbe ni hakuna mtu mwenye namba moyo achukua simu kule shuleni, kabidi pale vile lazima besta weje kuelekea moja kwa moja kuja kumpata mwanawe. Cheki, bado yuna wasiwasi hapa.
Questions about a beer.
Kike alizidi pale kumuulizia maswali.
Like they were trying to trick me or something.
Makarau na pale vi kumbe sasa nigidhana wakati pale wanadunda dunda area pale na penye pale vi kweli kuna lile saka lenye na bamo pale vi kaja tendeka. Kumbe pale aliyekuwa chief inspector mwenyewe pale basi kumbe alikuwa gamadhe na yeye mwenyewe pale ni mtu wa kusosi. Cheki kijana hapa analeta bio bio pizza kabla pale viazi zijapoa, zikipoa atazipasha moto. Haisulu.
Lieutenant?
Mokoro lieutenant homa homete ici.
Still warm.
Still warm. Asante sana. Yes, zingepoa na kuambia pale vi ungekula hizi. Safi madhe uaga yuataka pale vieti kufanya kazi ya kisosi.
Oh, you are missing, so.
Ehe. Eskia, miongoni mwa wenye na ambamo pale vi kweli ni wafanyakazi saba wamekufa. Kuna mwanamke mmoja mwenyewe pale hajulikani pale na penye yuko, na bado kuna jamaa mwingine yuasemekana pale amego missing pia.
Who punched out early. We got 8 guys still on the time clock, but we only got 7 stiffs here. So who's not dead?
Who is not dead?
It's this one. Danny Holtz.
Yes, Danny Holtz. Safi safi. Wanyina naye pale vieti ngina na wakati wampikia pale vika hawa mwenzetu. Makosa kumbe best asiwe na habari nikakueleja magaidi walikuwaga na mipango. Huyu sio shughuli mwenye na bamo pale via anamfikiria eti ni boch. Niaje jamaa?
Yeah.
Tulia, kunywa kahawa. Sana sana.
They must have something they want.
Yes, labda pale vyuko na kitu chenye magaidi wanataka.
No one from school called.
Aha.
No. Oh, wait, I almost forgot. Your girlfriend called and she said,
Your girlfriend called na akasema asante sana kwa zile chocolate ukampatia. Ate?
Didn't you give somebody chocolates?
Hakuna chocolate chenye uli, yani zenye ulipatia mtu.
Wait a minute.
Wait a minute. Kawaida pale hivi kumbe sasa akaweja kujafahamu vizuri ni yule supuna jina Karo. Kwa simu tena maskini pale kumbe best ni aelekee. Kumbe kike wa kigaidi ashaweja kuelewa exactly chenye alikuwa pale hivi ataka kutoka kwa mwenzetu. Lo maskini. Wafanya nini kumbe kule kwa ile wardrobe? Mbochi halisi ndiko pale na penye ameuawa na akaweja yani kuficha fichwa. Best alichomoa bunduki. Nikireka na kuraga mundu. Ghafla Mbochi alichomokea. Kayo! Kayo! Huyo patwa kahawa moto. Ghafla huyu kike wa kigaidi na kuambia pale hata yeye mwenyewe si haba. Kakware. Ikari huyu. Pokea. Wazimu utakipata cha mtemakuni. Yaani guoterwo gwakwa. Nitachapiwa kwangu manyumbani nini? Huyu kwani ni wale wanawake uwaga unasikia wanyeri. Ngoja. Nikumenya jitagwa itherero. Yetaka bana. Kuja hapa. Morio. Na kuambia hii ni mbaya baba. Kristo manze pale ile heshima. Kaka doka hapa. Vipi? Wazimu na bado palika na mkaamuka. Wayagai. Pokea he. Ikali katugaka. Wewe. Makosa maskini pale vikumbe kule kwa meko. Waliteketea wote wawili. Kila mtu alama alama wanyina maskini pale kumbe akajasikia uchungu. Talia tu namna gani yeye mwenyewe pale vini kauka kabla pale vikumbe sasa ni aje kujisugua. Mori atakuwa pale vya shabeja kuchomoka chomoka. Sasa tafashi ni kwamba pale vya akajijazia kama kwamba pale gaidi anaweza kuja mpaka hapa kwake. Yaonekana mpaka binti pale wanajua pale na penye yuko. Utaongea sasa.
Where's my daughter?
Where is my daughter? Aya, tirosio, jibu swali. Nitape ama niue? Yaani jamaa umenivunja hivi.
Nice. And it should be a very interesting meeting.
Ehe. Wewe! Hawa mole. Wewe maskini tena masinyao amefika. Mambo namna gani makosa kwa mwenzetu akaja kuonyesha weka bunduki chini. Wewe mwenyewe ni mshukiwa. Ghafla kike wa kigaidi tena alimuongeza. Maskini best pale vibude kando. Fanya hesabu maskini pale vya aliweja kuona kumabona makarau itakuwa noma. Vipi wewe? Chomokea pale basi kumbe kwa dirisha. Waya! Kwada! Oyo tu. Oh. Vile vile for hiyo walipatikana mwanaume pale vini kwa gari lake. Yes, lile la ugondi speed maskini pale vigurumisha kitu go missing kabla pale vi tena nikaumane wagwa lulu brother ni kubaya kike wa kigaidi kwake pale vi yule kauzi na jina Mr. Kellerman.
Hey. I just got the name you've been looking for.
Wazi kabisa tumepata lile jina la yule tuliyekuwa tunamtafuta. Wanyina kumbe tena pale kwake manyumbani kulibisha bishwa. Niaje aje? Niwasaidie vipi? Masinya. Maguru mairu. Mnanitakia? Hebu fungua mlango, kuna pale vima, yani vifo vyenye vimepatikana pale umetoka kazi. Ai, mchezo ama ukweli?
Sounds gags.
No, ma'am.
No ma'am.
On 7.
Kawaida pale vi kuna maswali kadhaa tunataka majibu kutoka kwako. Allah. Wengai.
Serious?
Wanyina kumbe pale vya aliweje kuona washenzi wako serious na ikabidi pale ni waweje kuwafungulia mlango. Cheki. Kumbe hawa ndugu nakuambia pale vi ni wagundi. Kwani hawakuaga makarau. Baba nakwambia pale vi kweli. Ho ho 11003. Makosa ni kubaya. Cheki. Zile chocolate zilijachukuliwa moja kwa moja maskini pale vi kumbe wanyina kapatwa risasi pale vi ya silencer.
Baba, hawa wajinga hawataki mchezo. Fasta pale vina ni waweje kujipa shughuli watokeleze. Ha, nyoto. Mothoku. Kwani hizi chocolate zina nini? Mwenzetu kumbe ni githana wakati wa kamu. Wewe akapata kina Gashwere sasa. Yaani mumeua Karo. Ngoja ngoja. Mtasikia uzito. Nakanyambe gutangatange. Mrefu jilete. Bomoa ukuta. Hello. No njamba ti njega. Yes. Amka amka nani? Walala. Wololo murio chunga. Hapa wajinga wenyewe ni mashinari wa kulipwa. Washenzi. Ngoja. Mrefu, umejisikia? Baba. Niki. Alo. Niaje? Manze wacha kunipiga na madharau. Kwenda. Si madharau, ni uzito wa magumi kuja hapa. Wali wali goka na mundu unyuite kindu. Manze, manze, manze. Ngoja. Yes aya. Uza. Wazee wazee. Mimi niko aire. Kufa kando. Gaidi alichukua bunduki. Sasa ameona mwenzetu ni mua fire. Ghafla Murio kuna kumpatia hesabu, kumfanyia hesabu, leta shingo. Waya! Kufa brale. Safi. Kumbe naye pale mrefu. Ah, Gashwere ni aje. Wale, pokea zako. Serasi ai. Hata wewe mwenyewe kufa. Hey! Kwani mmejifanyaje hapa? Ghafla ghafla tena jamaa ameua wawili. Waishe maskini pale kuangalia kaile tumfanya kazi mwenzake. Makosa ulide kasupu hapa pale tena kike ni maiti. Story gani hii bana? Wacha wacha. Akakumbuka pale vi zile chocolate zenyewe pale vi kwani zina nini haswa pale vi kweli wajinga walimemu, yani zimewafanya pale vi waangamize kike. Una nini cha kuperembwa? Fala manga kuangaliwa pale via identity ya kadi yake alikuwaga pale ni sinya ghafla sana Shannon akakuja akapata, wewe naye ni nani? Majina yako yote kamili Nyang'au. Kai.
That wall.
Kumbe ni yule girlfriend sasa amemtembelea pale mwenzake.
I won't scream.
Kai ye maje sitapiga nduru. Utapiga nduru majina yako yote kamili.
Who are you?
I'm Shannon. Shannon McCormick.
Yes, Shannon McCormick. Kitambulisho Nyang'au. Yes, hapa mwenzetu hawaamini mpaka wanawake. Kwanza wanawake ndio maderaia wabaya. Nini wewe? Uishe. Kairitu ameingiza njeve ile mbaya hapa. Moja kwa moja ni aweje kuwafikia pale vi kumbe ID. Ehe, kusorora yenyewe. Beste yu ataka pale kumpima aweje kuelewa ni ukweli walikuwa wanaenda Vegas. Ehe, unafanya nini hapa?
I was
Nilikuanga nimekuja kumwangalia best yangu Karo, tulikuanga pale vitu tunaenda safari.
That's right.
That is right.
You were going to Miami.
Mlikuwa mnaenda Miami? Hapana.
Vegas.
Vegas. Oh, jamaa kaelewa ni ukweli sababu Karo alikuwa amemwambia wanaenda Vegas kule kazini. Hapo umebahatika. Alright. Kendie chocolate ici nicio mundu ararĩa agakua. Wow.
Your car outside?
Why?
Right, uko na gari lako upande wa nje ndio. Ghafla tena pale vi kumbe kapeja kalilia. Kike naye akafikia hadi bagi yake kwani bado hamuamini mwenzetu. Hey, jamaa akiwa na bunduki hapa halafu. Yes, ameua watu. Hey, huyu si jamaa wa kuaminika. Ghafla best pale vya aliweja kupata ile namba. Kidogo supu maskini pale fungua mlango. Aliyeko. Wacha upuzi. Waya! Pigwa dum. Mbona unanipiga spray? Wacha upuzi.
Listen to me.
Hebu nisikize hapa.
You.
Yes, Njaro sitaki kukuumiza. Lakini sasa pale vi kumbe already tumepata, yani tuko na wewe hapa. Kutoka nje itakuwa ni Malcolm. This time niweje kuelewa exactly ni akina nani wenye namba moparo wakamwangamiza kike.
Come here. Sit down while I make a
Kaa hapa nipige simu. Asanti. Ehe. Bado una habari pale vika ile tuwezi kaa hapa hivi kama mwenzake amekufa na anamuangalia. Oneta muhumbire hau. Wow, watu waga wanakufa hivi. Best yangu yani pale vya ameuawa, alafu pale vi huyu mguruki ananiambia yeye mwenyewe si muuaji. Ngoja. Mori sasa pale vi kumbe ni aweje kupiga ile nambari sana sana na aweje kuelewa exactly chenye pale vi kilikuwa kinaendelea. Yes. Cheki, bado ana jeraha upande wa pili kule mkononi mwake. Enyewe supu akaweje kuelewa huyu jamaa manze pale vi ameonana na mengi. Unaweke kuogea view. Cheki. Wewe unafanya nini? Pole mimi manze pale vi jamaa sina ubaya.
Yes.
Sema.
Who is this?
Who is this?
It's not very nice of you to take my car, Repo Man.
Yes, Mr. Lipoman pale vi sio vizuri venye ulioje kudai ni kuchukua gari langu. Keraman yuwataka pale vi kumake sure ni kwamba kumbe Morio ameshaweja kulileta lile gari lake, la sivyo pale vi kaumane mbaya. Yes, hata gari halina haja sana kama zile chocolate zenye namba pale vi mwanaume na kaja zichukua, la sivyo binti ye atakufa. Guy daddy.
You all right, sweetheart?
I'm scared. When are you coming to get me?
Real soon, honey. That's what we're talking about now.
They made me go with them, Daddy.
Yes, sawa swali nilazimisha pale vitu andamane na wao na sikuanga nataka. Urara.
Fine.
Hii ni mbaya.
Remember, we got a date tonight.
Ehe. Remember we have a date tonight. Kumaanisha ni kwamba bado kairetu ninakumbuka.
Sweet tooth.
Wewe. Yes, muahidi binti yote yenye utamwahidi, lakini pale hivi nisipoja kuzipata hizo chocolate baada ni ya masaa 2, jamaa pale hivi nitaanza kukutumia nini? Kiungo baada ni ya kingine cha mwili wa binti yako pale kikiwa kwa gunia. Kwa hivyo fanya hesabu ya haraka. Ala.
Do try not to damage my Easter box.
Ehe.
I'm very, very fond of it.
Exactly. Mwanaume ni aje aje. Leo manzi yake kujaelewa hapa manzi washenzi wenyewe wana mambo. Swali. Sasa hizi chocolate kwani na zina nini? Ehe. Kata kauli pale vini kuja kuzisoroa sorora haoni pale vi kitu extraordinary. Cheki mambo. Ala, hizi burungo zenyewe ni nini bana? Ala, hapa kuna story mbaya. Kairetu bado pale vya ameingiza njeve. Ni aje?
10. Would you take me to your place?
Yes, would you take me to your place guy gwakwa? Ugeke atia?
Just need someplace safe to sort.
Yes, ni pali pazuri penye nahitaji at least pale viko ja kuwahepa makarau na magaidi pamoja. Kai, boyfriend yangu yuko. Wacha uongo. Kidogo, jamaa nataka kumuonyesha yeye mwenyewe ni nani. Yes, kitambulisho changu ndicho hicho. Ikinoga kia uishi. Oh, nowe kweli. Hai. Huyu haonekani ni kama wewe.
You work with Carla.
Yes. Kumbe uanga mnafanya kazi pale hivi na Karo. Eh, kitu kama hiyo.
Police if your daughter's been...
Yes, na kama kawaida pale bibi binti yako amebambwa, mbona pale vi usije ukaweja kuwaita makarau? Yes, na kama wewe mwenyewe jamaa pale vi haukuja kuhusika na jambo lolote lenye likatendeka hapa.
They're all dead.
Marafiki zake wote wameiaga dunia. Na hii ni kumaanisha ni kwamba pale vi hana ushahidi wa kujitetea, yeye mwenyewe pale vi sio muuaji. Jioni yenyewe ilibidi kumbe wa sasa ni waweje kupata kuchomoka chomoka. This time pale vi ni waweje kuelekea upande wa pili manyumbani mwake Karo. Yaani pale vi huyu kike na jina Shannon. Asante. Vipi mambo? Ehe, kule kwa lile gari la kigaidi. Besti namna gani? Kumbe this time pale vi alikata kauli kuja kuchukua pale vi moja kati ya zile parking ticket. Sana sana na aweje kuelewa exactly ama pale vi na this time pale vi aweje kuziandika zile nambari, kwani ana haja zaidi pale vi na kuja kuelewa exactly pale vi chenye namba kumbe kinaendelea. Asanta. Makarao kazi yao pale ni kuokota miili. Ah, ni makuire. Okulia wathie. Hawa sasa tena ni masinya. Kumbe pale kulingana na rekodi ya mwenzetu, jamaa pale kuna siku na wakati alimgonga sinya pale vibaya knockout na yani akaiaga dunia. Sasa unasikia lieutenant, huyu jamaa ni muuaji. Aliua watu saba kwao kazini, akakuja hapa kwake akaua makarau wawili. Na sasa hatujui pale vipi penye na baba, yani pengine pahali tutaenda ataua wangapi. Huyu jamaa anafaa kushikwa.
Supposedly kicked the shit out of three of our guys. Yeah.
Ehe. Lakini kumbe kwake lieutenant sasa yuwataka pale vi kwanza jamani aweje kutiwa mbaloni haswa aweje kusikia story yake naye atasema vipi. Ni manyumbani mwake Shannon Kairetu. Mambo vipi lo manze pale vi kumbe sasa hapa at least best pale vi ataweje kutulia kwa muda, aweje kujiorganize mpaka sasa chuku, yani aelewe ni hatua gani nyingine yenye na bomo pale vi atakapojaichukulia. Mambo ni mabaya ndugu, nakwambia pale vi usiku wa leo bana kwake ni mrefu zaidi chali yetu. Aha. Kidogo sasa likataka uli pale vi nikoja koroga simu. Ehe, we ni mwalimu nini?
You're a school teacher?
Kitu kaa hiyo. Fourth grade.
This is Judy.
Jody alikuanga kumbe sasa hivi ni best wa mwenzetu waliokuwa pale hivi wanafanya kazi hapo awali naye.
Judy, this is a real emergency.
Yes, na kitu ni emergency. Jody sasa pale vi washawishi wana mori waweje kumwangalilia pale vi dinga fulani na number plate zake. Kumbe naye Shannon pale vi anapenda chocolate vilivyo. Cheki alizichukua na unasikia hizi ukikula unakufa. Yes. Gulia. Wako ni shira tumashiba we. Icio rori au unengere mwana nini?
That's odd.
What?
Yes, kumbe ile number plate ya ile dinga aliyokuja kuonyeshwa ni aje? Dinga yenyewe pale number plate kawaida pale vina ile address kwa nipatia hazifanani hata.
Plates must have been stolen.
Ehe. Labda pale lile gari likajaibiwa alafu pale vile likaja kutumika na watu wabaya. Botiga ningukuwalilia we. Usikule hizi vitu. Una habari pale vinazihitaji. Ala, kumbe ni aje ile microchip sasa pale vindo jamaa aliweje kuonyeshwa ni aje. Hii kago ndio yana haja nayo, si chocolate. Imagine. Na sio moja, kumbe kago zenyewe zilikuwaga pale hivi sita kijumla.
It's been so long since I...
Manze pale hivi ni kwa muda kabla nipate chocolate, si ulete ni sosi. We. Ehe. Beste kuangalia hii burugo, hey, inakaa kama IC fulani ama transmitter. Ai, hii sijui ya maana yake. Kumbe zilikuanga pale vini ma nuclear triggers zenye kila man pale vi alikokuwa, kumbe wa sasa hivi anajua hapa kuna mamilioni ya pesa zenye zimelala. Na kumbe ukacheki venye zilikuanga zimewekwa kule kwa chocolate, ilikuanga pale vi ziweje kusafirishwa. Morio ni aje? Alifungulia pale runinga sasa hivi at least inaweje kuangalia kwa news kana kwamba kumbe kuna jambo lolote lenye nabamo pale vile inaendelea. Tafash ni kwamba kumbe pale hata hakuna story yenye nabamo pale vina, yani ina wasee wanaongea ama wanaripota wanabonga pale vikuu yahusu yale mauaji.
Oh, it isn't. I'm the only survivor. There are no other witnesses. You thought I killed Carla.
Aha. Shida ni kwamba kumbe sasa jamaa haizi akajipeleka mbele ya makarau. Hakuna pale mshahidi mwenye amebaki, watu saba wamekufa. Kara vile vile pale basi kumbe amededi na alikuwaga pale best yake. Hata pale Shannon isipokuwa ni mwenzetu akamshawishi, alikuwaga yuafikiria pale bado DM aliweza kumwangamiza. Vipi sasa? Mambo ni mabaya dadi nakuambia. Aha, binti ndiye huyu amebambwa. Chocolate zenyewe lazima pale vyaweje kumrudishia gaidi, la sivyo pale vika binti wake ataiaga dunia. Hii ni story mbaya dadi.
Sorry.
Drunk driver was a cop.
Sikia, miaka pale mitatu iliyoweja kupita ni aje pale vi kumbe sasa kike alikata kudini kuja kumpatia story mambo na binti yake venye pale vi yani pale vi bibie venye aliweja kugongwa na mlevi aliyekuwa karau.
Cop.
Sasa yule karau kumbe pale vi kupelekwa mbele ya mahakama ikasemekana hana hatia. Jamaa mwenzetu akajama akamgonga daburau papo hapo, karau akakufa. Sasa beste pale vi na masinya wanakuanga ni maadui. Tena kufika hapa inaikuo ala matuika ni thigari, ni thigari irĩkũ ici? Yes, hawa sasa ni wa kikosi kigani? Yes. Makazi ya makarao kawaida pale vini kuokota miili. Kumbe kidogo pale ni aje lieutenant aliweje kushtukia, yani kushtukia ni aje akina Ibrahim Mutwenyo kikosi cha ma FBI ndio hawa wamefika. Natuoka. Ehe. Nini pale vi kitu extraordinary chenye na bamu hatujui. Kumbe wanyina una habari naye pale vi. Sasa akiwa kama sinyawa kawaida utumishi kwa wote, lazima hapa aweje kuhakikisha ni kwamba ma FBI pale vi hawajaingililia kazi yao. Hata mkitoa baji kubwa kuniliko, mimi mwenyewe pale sitaki story zenyu.
Ruffle feathers. Mind if we a quick look around?
Right. Wacha pale vi kwanza tucheki cheki tuangalie angalie. Kumbe ma FBI nao walikuwaga pale vina fununu fununu, ni kesi ya kazi gani? Yani ni kazi ya kesi gani pale vi wanafanya?
No.
Hakuna chochote chenye mmepata? Okay. Kuangalia ni monio. Ni mui. Huyu ni mmoja kati ya magaidi. We, mmoja kati ya magaidi wa gani? Yes, mami si umesema huna evidence.
Sterling.
Hata sisi hatujui ni monio kazi gani. Imagine.
Down here.
Yes, lazima pale vi kumbe wenzetu waweje, yani pale vi ma FBI wahakikishe ni kwamba kiki ameshaweja kuambia chenye yua jua.
Bring that thing over here.
Aha.
You know what this is?
Unajua hii ni nini? Kago ili, yani iliangaliwa.
No, the silver thing.
No, ma'am.
But you know who the stiffs are.
Foreign agents, they work for Middle Eastern interests. I suspect whoever killed him was also professional.
Eskia.
Actually, we're not so sure. Our suspect's a guy named Danny Holt.
Yes, jamana jina Danny Holt. Sasa huyo ndiye suspect mwenye na ambamo wameangamiza hawa machinery. Unamjua? Hapana.
Man.
Alafu na huyo jamaa tunaweza tukampata wapi wanyina? Hapo nako ndio sielewi. Sasa hiyo ndio shida.
Undercover operative. Maybe he's a player out for himself.
Ama labda pale vile jamani mwana undercover, ama labda pale yeye mwenyewe naye ni nyang'au kivyake, anataka pale zile chip sana sana ni aweje kuziuza kivingine. Sasa wana FBI hapa na makarau wa kawaida wote wamechanganyikiwa.
Run.
Yes, mwenyewe anaweza kusuruhisha hii kesi tu pale ni mwenzetu. Vipi maneno? Wacha kumbe kule kwa news Mike Samuel akiweja kusoma upande wa pili pale kwa K24 ni kubaya. Hakuna news za kawaida zenye, yani hizi ni news za kawaida. Hakuna kitu kingine pale vi kinasomwa eti venye manyumba zinabomolewa pale vi upande wa Isiri. Une wana. Ya.
I'm not crazy. 7 guys were killed at that repo yard.
Yes, manze pale vi hiyo inafaa kuwa pale vi news ama zinafaa kuwa pale habari za kishua. Watu saba kuuawa upande wa pili pale kule kwa lile kampuni. Cheki jamaa aliweja kuzisunda zile chocolate upande wa pili kwa meza isiyogorea siothe. Kisha jamaa akakata kauli pale vi kuja kuingia kule kwa yani pale vi kule pahali kwa lile kampuni alikokuwa yuwafanya kazi na kurudi. Tafash ni kwamba aliweja kupata ulidi pale vi mambo ni tofauti. Yes, kumepangwa hata hakuna kama jambo lolote lenye lilitendeka, amini usiamini. Unaona hatia?
Place was cleaned up, like nothing ever happened.
Wasikia nini? The place is cleaned up like nothing ever happened. Ni kumaanisha namna gani? Leo maskini hata kairetu Shannon alitishika. Yes, imagine ye mwenyewe ni kama akajiingiza tambani. Haisulu. Ikabidi pale vi kumbe wa sasa ni waweje kupata kuchomoka. Kumbe wasiwe na habari upande wa pili kule mtaani, wao wenyewe ni mahot cake. Cheki. Dinga ni la masanse. Mambo namna gani mdogo mdogo bana na kuambia wacha. Sasa kuja kulifuata pale gari la wenzetu. Ehe. Mtu wenyewe na ni jamaa wa kiumbizo hapa.
This thing up. And what does ordering a news blackout buy you?
Time, madam.
Time for what?
To keep our friends in town, a lot of attention is sure to scare them off.
Lieutenant, I got your...
Lieutenant, ndio hii sapa. Nyabedie. He, huyu wanyina ni chizi. Yaani uanga na kula kila sana wakati. Na jamaa pale vi kumbe kambuda hapa hivi ni kahawa. Asanti. Kumbe kidogo hapa hivi aliweza kupatanga message hapa jua ni manyumbani mwake Karo. Kidogo pale vi kuja kuisoma ile message, yani kusikiza ile message ilikuwaga pale imetoka kwake kairetu Shannon. Sasa moja kwa moja Mr. FBI pale akaweja kuelewa ni aje. Already pale vitu tumepata tukimwendea Shannon, labda pale naye anajua vizuri pale na penye huyu jamaa na jina Danny yuko. Asante sana.
You know what to do.
You know what to do. Sasa ni kuja kufanya trace work kabisa pale vi ile simu ikaweja kutoka side gani. Muri unaye pale vi wanaelekea manyumbani. Wanyina pale vi kuja kuangalia kwa side mila alioja kuona dinga la masinya. Ni kwa nene jameno. No damene anaona ndile mwe ndimwe na muru. We kuna gari la makarau nyuma yetu. Ha! Kwa hata jamaa kusikia vile masinya. Maguru mairu. Ora nguonie. Yes, ino kabidi mioi wega muno. Venye na bamo pale nitakwambia ufanye exactly hivyo hivyo. Alimuonyesha pale vi kumbe ni aje. Upige U-turn masinya watu kose. Kai ni wapi na sioni? Hapo. Piga U-turn. Ndio maskini pale vi kumbe ni aje. Masinya kuona hiyo, yani kuona hivyo, washa silence vile vile washa mabotoraiti sasa. Wamepata kazi za usiku manze pale vi ni kukimbishana na yani na washukiwa. Cheki cheki. Lololo. Wololo. Chali yangu kuni wapi pale penye ukanileta? Bana nakwambia pale vini zile chochoro chochoro za Mathare. Hizi zinakuanga mambo wagwa maskini pale vi kumbe supu hata mwenyewe alishanga. Wacha mejerere Gaitongo. Kete, heyo, wacha. Kumbe Gaitongo naye maskini pale alimwaga nini? Chocolate upande yani pale vi chai. Hawaoni mbele. Ndiratheria. Piga wiper. Eneke mama. Hello. Kumeharibika tena pale na penye wako uishi maskini pale via pani wapi? Jamaa kaja kumuonyesha hapa hivi kwanza kuna kuaga na chochoro ingine. Yes. Yes, ingia hapo. Wololo kuingia hapo mwisho wa rami. Mwanaume ni kama amekosea, get out. Dume. Ama hutaki kubambwa. Safi. Pashta pale vi simamisha dinga. Wacha kabla pale vi masinya waweje kudunda inadi at least pale vi itakuwa ni kwamba pale vi wenzetu washago missing. Cheki cheki. Tafash ni kwamba kumbe hilo gari lazima lingaliweje kuangaliwa ni lake nani, na kumbe moja kwa moja Shannon maskini pale vi kairetu lazima angaliweje kujulikana kwake majumbani baada ya muda usiokuwa mrefu. Cheki. Walikam kuchukua lingine. Yes. Kairetu already yako ndani, jamaa ko mfuguni. Niki mundu. No mwaka tuiye ngari. Gutita ukuiya, gwita kuoya.
I don't steal cars.
Ehe.
We're just borrowing this.
Yes, we are just borrowing this. Sio kuiba.
You like to chew gum, huh?
Yeah, na bado pale vi unatafuna tafuna hapa.
Nicotine gum. I just...
Inaitwa nicotine gum. Najaribu pale vi kuacha fegi na sioni pale vi kama nitatoboa usiku wa leo kabla sijavuta fegi. Gai masinya. Inamili iki we. Cheki. Ilimulikwa ikaonekana iko empty. Wa. Niaje. Ndakwira. Eh? Ni kufanya kazi na mgondi. Relax wanyina. Yes. Hata wewe mwenyewe utakuwa mkora siku moja. Acha nikuonyeshe mawa venye huaga zinashikanishwa hapa. Cheki. Jamaa aliletewa madharu. Adera mithunganie ndi mbuku. Nĩ itherũ mwĩrĩ ũrĩkũ? Ngai. Ati hizi ndio sapa. Mwanaume akadaisha woi, hata ni kitu mzuri sikuaga na njaa. Nitakunywa kahawa nitatosheka.
That's all I have, sorry.
Good thing I'm not hungry.
Yes, good thing I'm not hungry. Ndingĩrĩa mũthũnganie. Nimekataa hiyo.
Oh, that's decaf.
Yes, hiyo na pale hivi kumbe sasa inaitangwa nini black, yani pale hivi black coffee. Kama ni maziwa unataka na hakuna sukari. Gai. Ikaikara maisha mariko we. Wanga unaishi maisha gani bana? Olala. Lakini kidogo pale hivi kumbe beshte aliweja kusorora ile peja tena. Gafra gafra wa sasa akakata kauli ni kuja kupiga simu kwake gaidi. Unadu? Yes, ukipiga kwake gaidi atafanya trace wa labda pale afike hapa. Wacha kumbe kidogo pale hivi sasa. Kumbe kabla pale simu imfikie gaidi tena pale iliweja kuhijackiwa na wana FBI, ilitekewa nyara juu. Yes, jamaa kuuliza swali tena akashindwa ni nani huyu.
Where are you now?
Uko wapi sasa?
Who is this?
Wewe.
Weiss.
Hello.
Isn't? Where's Weiss?
Who is Weiss? Weiss ndiye nani? Oh, maskini pale kumbe ni kubaya. Mori akaona oh, akata ile simu. Kaikurathi atia? Simu yake Weiss tena iko na mtu mwingine.
The game is charade.
Ah, sasa sijui pale vini game gani yenye na mabombo, yani wananichezea. Nikipiga simu iko na huyu, nikipiga simu tena iko na huyu. Kumbe cheki pale vini ma FBI. Gaitongo mwenyewe pale ndiye huyu na ni mzee wa asma na unacheki pale vi kumbe mtu wenyewe naye pale na kiobiga upande wa pili kule nyuma nyuma. Gaitongo anajaribu kuonyesha mazoezi meni hii kitu bana, nitakufia hapa. Nimejaribu lakini pale vi sijapata muda wa kutosha kuja kufanya trace work pahali na penye. Wetiga vajwe. Ye, cheki. Kamze tu pale vi bado yuwavuta kiombidho kagari manze pale vi kana kawana Jamaica. Wa. Aya, Selassie ai. Lile jina lake yule wa nyina alikuwaga yuaitwa nani? Shannon. Sasa tafuta kana kwamba yes, hapa karibuni kunaye kwake mwanamke atambulika pale kwa jina Shannon.
Driving me crazy.
Kidogo namna gani? Beste pale vi kumbe sasa wanyinali kata kauli ni kuja kumfanyia huduma ya kwanza at least. Sababu ni kwamba kumbe pale vi kwa lile jeraha lenyewe pale linaonekana kumbe sasa likikaa hivi muri atazidi kuumia.
The fighter.
Ala.
She got burned a lot worse than I did.
Eskia, ni kwamba pale kuna kike wa kigaidi mwenye walikuwaga wanapigana na yeye, lakini yeye mwenyewe akaumia zaidi ya venye na ambamo mwenzetu akaumia. Cheki mambo. Kasupu naye pale vi kumbe yani hajui pale vi walimu peke yake. Ehe. Asanti sana.
These things get infected if you don't take care of them.
I meant for everything.
I mean for everything.
Helping me.
Ukanisaidia manze pale vi kweli na unijui. Nini? Yes. Sasa utafanya nini? Uko na picha ya binti yako? Ebu nionyeshe pale vi huyo kairetu. Kabla pale jamaa toe walenje tena. Wacha. Wagwa mae! Kayo. Nini? Kumbe sasa ni kikosi cha ma FBI. Mori hataki kutambua kama ni ma FBI. Hata utu tubwenya mumevaa yani tumeandikwa FBI. Ni ujinga. Cheki. Oyo gai. Makosa maskini ni kubaya. Mwanaume manze pale vini kuwatandika kulingana na size yao venye wanakamu. Lo lo lo. Ni kubaya dade. Yuko ni na jamaa ni naliga mudu. Wo, ini anyongerera. Ngoja ngoja. Na muni audio nike. Wo kwake wa nyina karuniga pamoja na system zote ziliharibiwa. Yes, nyina ũrĩa atarathara tu ano marĩrĩha. Ngoja ngoja. Lo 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 brother ni kubaya. Kareke. Aya, ukoria. Tu jamani tubaya. Sasa tulimshika manze pale vi. Ileke kile mali arume ni kigari uregeke. Ngoja. Tuete ate ha. Eh? Unajifanyaje jamaa? Wacha aligongwa baya maskini pale vi kumbe akagonga kameza Kenya kako na zile chocolate akazirai. He, kabla ajisikie cheki aliangalia pale vi chocolate zake. Niciũru no mucione. Yeah. Ehe. We, ũguo ni mũndũ. Yaani unachapa wanaume sita, mtu mmoja. Hello. Basi majina yako yote kamili lazima pale tutanego na tutasikizana. Kumbe already pale wamejipatiana kwa FBI kwa ile simu pale mwenzetu akaja piga. Wa sasa mtu wenye alikamu kawaida pale ni awashe kiubidhu na zaidi waweje kusikizana na Muriu. Mwanake. Ni arume wota githemba giki we. Eh? Ehe. Alright. Shika wareje kama tuongee kama wazee. Ala. Kumbe sasa mwenzetu akaja kuelewa labda mtu wenyu isi gaidi. Lakini sasa masharti yake mtu wenyu kama ofisa itakuwa magumu pale kwa mwenzetu kama pale vi anataka binti yake.
Analyze.
Wacha kumbe kidogo ni aje lieutenant naye pale vi anakoroga simu. Wacha asikie ni kwamba ma FBI already pale vi wako manyumbani mwake Shannon.
He got away, but we traced the car he was in.
Wasikia ni kwamba kumbe masinya waliweja kumfuata lakini pale vi jamaa kahepa. Kiasi ni kwamba kumbe sasa wakaweja kujua ni kwamba gari lilikuwa ni lake Shannon. Sasa masinya wa kawaida ndio wanapata information na ma FBI washapata information yani kitabu gani mwenzetu wako hapa.
We live long
Wacha pale vi watakuja, ma FBI mtanyanyuliwa juu nyinyi. Hii kesi si yenyu. Wewe na wewe Morio.
To save lives.
Yes, tuko hapa tuweje kuokolea maisha. Na ni maisha mamilioni ya watu, si maisha yako na huyu mpenzi wako. Kenyambe mundie kendo. Aha.
Those chocolates contain nuclear triggers.
Yes, those chocolate contain nuclear triggers. Unajua mambo na hiyo?
What Middle Eastern country?
I'm sorry.
Yes.
It's classified.
Nuclear triggers.
Nuclear triggers.
Bombs?
Mimi mwenyewe sijui kitu kama hiyo.
Your chance to be a big hero.
Right, na manze pale vi jamaa unaweza kuwa shujaa wa kishua. Sasa pale vi ukaweja kutuambia chocolate pale na penye ziko, pale vitu zisije zikaweja kuangukia mikononi mwake yule gaidi.
About my daughter.
What about my daughter?
Well, that's
Tutafanya juhudi juu chini, binti yako tutamleta. Kwanza hapo pa juhudi juu chini ndipo pale mudhi morio. Juu chini. Ziko wapi chocolate?
How can I help?
How can I help?
Start with the chocolates.
Let's start with the chocolate ziko.
Well, this morning I repossessed.
Yes, leo manze pale vi asubuhi niliweza kuchukua dinga la wenyewe, alafu pale vi baadi, yes, hilo gari lilikuwa ni la black kitu kama botige mudu. Tiga kurehia rugano. Ziko wapi chocolate?
Tell us where the chocolates are.
Niho ngukaga riu. Hau niho ngukaga. Yes, hilo dinga sasa, alafu pale vi baadaye kulileta kule kwa garage, manze pale vi wase wangu wakafyatuliwa marisasi. Yes, mimi mwenyewe hakuna chocolate zenye nilipata hapo ndani, nilipata tu makaratasi. Ndinanyita. Sielewi.
Mr. Hart, where are the chocolates?
Chocolate ziko. We, umeona chocolate zozote? Hapana, labda zenye ziko kwa supermarket. Niwaletee? Eh?
The police botched the investigation.
Yes, manze pale vi unajua sasa jamaa, yani pale vi Yes, unaharibia ushahidi wenye unaweza ukamfuga yule gaidi.
No, that must be.
Na sio hivyo tu peke yake, hii kesi imetuchukua muda wa miaka mingi na utaiharibia. Yes, na utashikwa. Ziko wapi chocolate?
Where are the chocolates?
Yes, jamaa alidaishaje? Alizisosi.
I ate them.
I ate them. Eno kale ngoma.
Arrested.
Yani, shika yeye kwa nini?
I should have
Yes, yeye mwenyewe pale basi kumbe amewatandika makarau, sasa ni atafutiwe makosa. Amewatandika makarau na akakataa pale na burugo za magaidi. Ghafla masinya wa kawaida pale sasa walikamu. Najua ni kwamba masinya wa kawaida na sasa pale na ma FBI wanaletana juu, hawasikizani, anaono wamera. Ha! Mtu wenyewe akajua vizuri waweje kuzuiliwa kwa gate kabla pale wakamu. Waende yani wazuiliwe hapo kwa gate safi. Kumbe sasa mwenzetu kuja kuona ni akina mtu wenyewe wamebaki. Hawa ni wazawa kupitia kabla pale apitie kwa dirisha venye amezoea. Wa matikaingira huko. Wacha kumbe lieutenant naye alikuja bio bio. Hii kesi ni yake manze pale vina atafiatua FBI mmoja ndio waelewe kesi ni yake. Tera nyambe nguthe kamwe ngundi uru. Ngoja ngoja. Sasa pa ni mvutano. Ehe. Walala. Baba ni kuba uria ngukwira mwanake ni ya ai ako ye wewe nenda uangalie huko kwa dirisha. Makosa maskini pale vikumbe mwenzetu ashajipa shughuli. Na imagine sasa hapa hivi masinya na mafibia wanang'ang'ana ati ni kwamba pale wamshike jamaa na jina Dani. Vipi maneno manze pale hivi mtakosa. Wacha ni aje. Manze pale hivi Gateru kufika inadi. Aliweja kuona manze pale hivi kumbe ni aje. Mwenzetu manze pale hivi kweli ndiye huyo yuapiga kona huko bali. Mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ndiye yule ametorokea huko. Ate fuateni yes, ama FBI ndio walikuwaga wa kwanza pale waweje kumfuata. Wamepoteza mshahidi tena. Mshukiwa amego missing. Lieutenant naye gwathi atia? Moti mokore. Aisuru. Sasa manze pale vikumbe ni aje? Masinya naoni unyo unyo. Fasta pale vikumbe sasa ni kuja kufuatana naye Morio. Wafikiria jamani chizi, lakini kumbe sasa mwanaume anaelewa vizuri, watazunguka na watamuacha tu papa hapa manyumbani. Cheki. Madinga manze pale vikumbe ni speed speed. Wacha wacha. Wacha kidogo tugali tunafiatuliwa makosa. Cheki kabisa pale vi kumbe ni aje, tusije tukamfuata Morio tena. Nikakwambia pale vi hapa hii kesi inahitajika na wengi, ni wale wawili mtu wenyui na Gaitungo mwenzake niki wira ntoaruta. Kumbe hawa nao walikuwaga kikosi cha wana CIA. Najua ni kwamba pale vi wao wenyewe ndio walikuwaga wa kwanza. Yes, kuhakikisha ni kwamba pale vi wamempata Morio wakatandikwa madaburao ile bayabaya. Sasa cheki lieutenant wakiwa pale na mtu wenyewe waliingia kwa gari moja waende wakiboga. Jabeno ri ciro ukola kwa ri umwe. Ni nitagira we nyina uria na uria thira na ndikwa ndorimo. Yes, waende wakiboga at least pale vi venye watakapoja kufaidika kwa hii kesi wote. Mwenye chocolate maskini pale vi unasikia ni jamaa mwenzetu na amezusha kuzipatiana. Asanta. Zote magari pale vi za masinyazi zilioja kuondoka ondoka. Vipi maneno manze pale vi na wakaweja kuelewa vizuri, hawataja mpata Morio. Labda pale basi kumbe wafanye msako kimayani pale vi kwa haraka. Mwanaume ni mwathie ndukireke njoke mucii. Yes. Siendi bali huku mumetoka hamtarudi tena. Yes, nendeni mkanitafute na huko mtaani. No.
Danny.
Eh, ni Dani. Ndakwira. Kai, yani mwapigisha ndira ukarudi. We ni mdiang'ara. Ndire mũru ũguo ũrauga. Ehe. Cheki. Chocolate kuzikujia. Wanyina amezisosi lakini akachukua zile trigger. Ni chocolate ni ndeire. Lakini trigger zako ziko hapa. Aiwe mũru atia we nawe. Yes.
You still need an edge, Danny.
Safi, na ni lazima pale uhitaji usaidizi. Vipi sasa? Besti akaweja kuonelea haisuru. Hizi Ngoja sasa, niko na plani moja mwenda.
I think I've got one.
Yes, I think I've got one. Sasa tushirikiane pale na wale masinya, sababu wameona ni kwamba makarau manze pale vi wanaweza kuwa ni watu wa kishua labda. Kidogo alikata kauli pale vi nkoroge ya magaidi simu na akaja kuonyesha pale vi place yenye na bomokumbo watakuja kupatana na this time naoni waweje kuja pale vi na mwanawe. Asanti. This time kumbe pale vini ajichunge sana, ashirikiane na makarau, yani na makarau, naye aweje kuwa na habari kwamba magaidi pale vi si machizi sana sana pale vi yule kauzi Mr. Kerriman, jua ni kwamba kumbe yuataka pale vi burungo zake zile chocolate jamali kuja nazo, jua ni kwamba pale vi alikuja na chocolate za kawaida, kumbe wenye na bomo pale vi ni mashinari wa kulipwa ni akina Gary Daniel. Cheki maneno Wololo Morio binti yangu nugu wa tekena kuambia pale vi ni kama nyaunyo, ngoja niaje.
Give me the candy.
Give me the candy.
I want to see my daughter first.
She couldn't make it.
She couldn't make it. Ate hakutoboa. Leta hizo pale basi chocolate, alafu pale vita uje kuona Hari na binti yako. Mwanaume akaja kuelewa sasa hii ni Malcolm. Yes, chukueni wajiga. Ai. Hizi umetupatia speed hivi ni za ukweli? Kumbe already magaidi walikuwa ni mipango kwamba Morio pale vya kisha kupatia na zile chocolate yeye mwenyewe pale na uawe. Cheki. Gaidi hata yeye mwenyewe hana habari ni kwamba yes ni ati kuna trigger ndani, kumbe already jamaa hizi amenunua kwa supermarket akikuja hapa.
These.
Safi. Morio hauna bahati ghafla. Cheki masinyana wao walifanya kazi yao. Manze pale vini kuja kutia tia gas upande wa pili. Fasta mwenzetu akaja kujipa shughuli. Wasejaribu fiatua fiatua lakini wololo makosa tafash. Walimnywesi mwenzetu. This time Morio naye manze pale vi kwanza naweje kuhepana na zile tia gas cheki. Manze zilitupwa kwa fujo. Hata magaidi hapa ni kukohoa kohoa. Mwanaume hata yeye mwenyewe manze pale vi bado atakuja kuwa mmoja miongoni mwa wale waathirika. Cheki maneno. Gaidi anajaribu kufungua mlango emergency wapi? Bana, jaribu hata kufyatua fyatua maridhi. No, maulidi pale vi kumbe umefungiwa saidi za ndani ndani. Wolololololo. Wazi. Mwenzetu sasa pale vi kumbe kucheki aliweza kuona hutu tumashino. Hutu sasa ndio tutakipata cha mtamakunyi ona kabanyi tu wale ndetekira. Heri kushikwa. Wa manze hiyo moshi. Au mwe. Shetani nyinyi. Wakosa adabu. Cheki cheki makarau manze kule ndani moshi nayo inawaka waka. Gaidi manze pale vi wajaribu kujizuilia lakini lo manze pale vi kweli kumeharibika. Wacha wacha. Yes, tuili hapa tulibambwa. Fasta fasta. Makarau pale kweli wako kazini. Plani ya mwenzetu imeingiano ingawa ni kwamba bado sasa pale vimurio yu upande wa pili kule ndani ndani. Gaidi vipi manze pale vya pani ukungu tupu. Mtu wao ni mbele bana, hata unaweza pigwa dabra ukose mkupigi. Ngoja. Wow. Alishtukia ni aje mwanaume ndio huyu. Ndaikwira katogo niĩ ndikaiguaga. Kuja hapa. Uzito wewe. Ah, Gary Daniel leo umepatana pale vina Malcolm. Ukwenda kindu kiritu walala silaha sasa kujapa hivi ni kunyonge jamaa. Ujinga ndo staki mwanaume iko nini wewe? Haha. Brother ni kubaya. Haya. Umeniundia bakora. Pokea. Ulala. Vipi mwanaume? Hapa lazima ujitetee kutokana kwake gaidi. Tupwa mbali maskini pale vi side B. Kauzi naye manze pale vya kaweja kuonelea pana. Wacha ninyanyuke juu. Weza manda kuwekelea ushangae. Oh yes, kamu kamu. Waya. Hey, nikakwambia gaidi vile vile pale si mchache. Morio maskini pale vi kumbe chunga sana. Kamu. Kuja jamaa. Lala. Wewe. Zilianza kukuja jo. Ai. Mwanake nani yule kutua? Unataka kunifanya kibogoyo nini? Kajangiri. Wacha. Salalai. Yes, Morio anajua timing hapa. Edi kwegoma. Pokea. Yes, lakini penye na kugonga unasikia uzito wake. La la la. Raundi si mchezo. Hey. Wewe. Hello. Sio venye ulikuwaga unafikiria. Mangumi ni zingine zina uzito bana. Kilo 200 200. Pokea.
Wa! Raudi kauzi akaweja kuelewa yenyewe. Haiya. Niliweja kuniona, yani niliona pale vyuka nichapa siku ingine nikaona umeangukia. Kumbe sikuangukia. Ngoja, na mimi sikufangi roho. Eh? Salala, raundi kalibambwa. Iko nini wewe? Eh? Nyang'au, unafikiria mambo ni mchezo? Kuja hapa. Right, shingo kwa miguu sasa. Hapo kujichomoa ni Marco. Vipi wewe? Fire! Kufa. Cheki. Yeah. Eh? Cheza na mzee ukufe. Nyang'au. Nilikuambia kakado mjiga. Lakini kumbe jua pale vi kama ni makarao wangeulizwa, Mũriũ pale angeweja kumwangamiza huyu jangili, angeweja kuwa pale vi kwanza ni mshahidi mzuri sana. Yesu akuja kuhakikisha ni kwamba pale na penye pale vi yule kauzi yalimo. Baadaye sasa hivi pale ni kujipiga ma oxygen. Manze pale ile moshi imekuwa ingine. Cheki bado hawa nao wanaletana juu eti chocolate nani ataenda nazo. Sasa ma FBI nao wanataka kwamba huyu jamaa manze pale vi waweje kumuhifadhi kwanza. Mwenzetu mambo ni aje aje. Yes, nilikuwa naongea na yule kidosho, unajua wanawake nao na kazi hawajuagi. Yes. Kisha na maana sasa pale vi kumbe Mũriũ wetu tulia binti yako sasa tutafanya hesabu na tuta make sure kwamba kumbe sasa tumempata. Ala.
That was you guys on the phone pretending to be Weiss, wasn't it?
Eskia, nyi kumbe sasa pale vi ndio mkajua kunipata kule kwa simu na nikashindwa pale vi mkanipataje? Mlikuwa mnadaisha pale vi nyi kwanza pale nikapiga ile simu yake gaidi. Kumbe sasa jamaa hiyo ndio kazi yetu kama ma FBI. Haswa pale vi ndio tufikie yani mwisho wa hii story. Kidogo best aliweja kuona wale majangili. Aulizie pale binti yake pale na penye yuko. Kanyari, kuja hapa. Kanyari, ako wapi binti yangu?
Where is she?
Ako. Unauliza nani wewe? Eh? Ako kamenyongo aje we. Goja goja. Sasa manze pale vi kumbe ikaja kusemeka na Muri utulia. Binti yako pale vi tutampata. Shenzi pale vi tuenda kuwahoji na wataweza kuongea ukweli. Kumbe pale vi ni aje ile kedi iliweja kuja kuchukuliwa. Cheki maneno wa sasa already pale vi ni aje. Ma FBI wasiwe na habari hata kedi yenyewe bado mwenzetu hakuja kuwapatia ile oriji. Aliwapatia ile fake ni aje. Moja kwa moja kumbe sasa pale wenye na ambamo kumbe wanawasafirisha hawa magaidi nao pale vi ni wale yani wale wana CIA. Wana CIA na ma FBI na makarau wa kawaida wanafanya kazi tofauti. Kwani hawa nao mipango na plani walionayo ni venye na bamo hawa magaidi wangaliweja kuachiliwa ndio kesi bado iendelee. Haswa wawafuate wajue exactly pale na penye pale wanaelekea. Cheki maneno. Jamaati kuweja kuangalia pale vini aje kagari hapa hivi kanaisha isha, yani kanaisha petroli. Kaliwiro hana ati huyu. Yes, tukishaweza kufika kwa petrol station iliyo karibu tutaweza kujaza. Ah, ni huru. Haisulu. Lakini washenzi already pale hivi ukaona habari wako na plani zao. Tizama mambo. Wanaunda tu plani venye pale vya kina Mogok wangaliweja kutoroka. Cheki. Mwironi mjaja aliweja kuchomoa risasi oriji akaweka fake. Hizo pale basi kweli ni zenye huaga zinafiatuka. Kitu pale vi kweli unasikia mlio lakini hakuna mtu amekufa. Haisulu. Kando kando kamuti pale vikumbe kaliweja yani kusimamishwa. Mrefu namna gani mundu ntukugurutha uyu ukuona tia Mogok. Muiru turamuita kumuita. We, fungua fungua ili tanki wewe. Iguragirwo ku. Muiru kuinama inama. Ah, gacuire na muthuku. Baliona hapana. Ukabawe. Waya! Vita, yani vita kali kule ndani. Na mshenzi hapa anadaisha juu cheki. Magaidi wakachukua bunduki yake jamaa. Vipi maneno maskini pale vikumbe ni aje? Gachoroge na ni githana wakati pale vivi wakuja kujaza kagari hapa. Safi safi ametumwa na mamake. Oh yes. Uko nini? Muiru alitolewa nje. Maskini pale vikumbe kujaribu kuamka. Patwa marisasi. Wacha. Ona wekwa. Safi. Wase wakadai wamekufa. Fasta maskini pale vi magaidi. Bio bio maskini pale vikumbe ni kwa mudi. Fasta wakajipa shughuli. Hey! Gachoroge hajaiona kifo kama hii. Magai maku ũguo. Karithathie njũru atia? Cheki. Fasta maskini pale vikumbe ni aje? Wacha nipige simu. Hey! Oyeya. Haleluya. Ate ngoja ngoja. Sasa wase waliamka na Gachoro anasema vipi?
I just witnessed a shooting.
I just witnessed a shooting. Na wawili wamekufa tayari. Sasa hata nashangaa sana wako uhai. Eh? Wewe ulia. Tafadhali wacha tutumie hiyo simu. Kamujoro angĩkorwo mũndũ ahũragwo rithathi akariũka, haleluya. Safi. Piga simu sasa pale, kumbe ni kwa Sonko ni aje? Kagua kagua. Ehe.
Hello?
Everything's back on track.
Yes, everything is back on track.
Time. How much does the FBI know?
Nothing.
How much does the FBI know? Nothing.
Sir.
Yes, wanadai ati ni kwamba kumbe sasa pale hivi ati sisi wanafikiria pale hivi ati sisi wenyewe vile vile ni wana, yani ni makarao wa kawaida wana undercover. Hawajaelewa, lakini kumbe wa sasa walioja kuonyesha hizo trigger making sure ni kwamba kumbe hazijaingia mikononi mwake yule jangili na jina Kellyman. Asante sana. Cheki, chocolate zililetwa pale hivi mbele yake jangili. Sasa jua ni Kanyari na Muthuku. Wakashindwa ni aje huyu msee manze pale vi, kumbe anaweza watu wengi wanaweza kufa hivyo sababu ya chocolate. Kamsee alianza kuzishambulia yule kairetu, naye nakwambia pale vi ndiye huyu mama Kiwinya, hatari kubwa. Kairetu ni kubaya hapa. Ah, wewe acha pale vi kunivutia fegi. Ngoja jamani, sosi ya kwanza kukata hakuna trigger. Ha. Gũgĩtwe ani gũtũrĩtwo ya pili hakuna chochote. Na mmekujia pesa nikino itaraturia tukurihwo goro. Okay, walipe chonjo wazi no gaidi ashajua venye lugha iko chunguja mambo ikasemekana pale ni aje.
Thank you very much, Jim.
Thank you very much gentlemen.
Lisa will see you out.
Lisa ataweja kuonyesha njia nje. Oho, kamuni wathi. Manze pale viniweje kuonyesha side za saidi baba. Vipi maneno? Chungeni maisha. Daga. Yes, waya! Ko wote wawili. Kanyari Muthuku. Hizo kawaida ni za kununua jeneza pesa. Ni aje aje. Leta hii buduki. Sasa kumbe cheki, buduki nayo iliweja kupatiwa Kimani. Na kumbe buduki ukawa na habari ni aje iko pale na marisasi fake. Safi? Nĩwona yoguo ndarĩ hakiri. Kagukore keiretu. Yes, anaenda kwa supermarket anatununulia chocolate na hana haja na maisha yako.
Chocolate.
Ehe. Gawe. Unaona babako mwanze venye pale vyako kichwa gumu. Kumbe kairetu ni kichwa gumu. Kwenda! Ega! Yeah! Pumbafu. Kalipatwa kofi, kofi dogo kakaanza kulia. Kaiye ni ukorwo ni baba gukunyangwo ngwiroreire. Haisuru cheki. Sasa manze zile trigger ndizo hizi. Moriu ana habari, yani anazicheki anaona huu ni ujinga. Ghafla wacha kidogo pale alipigwa peja pale na jangili. Moja kwa moja akakata kauli pale vini kuja kukoroga mtambo na aweje kujua exactly jangili yu ataka yapi. Kagaidi kamejam vilivyo. No ageria ni kugura chocolate supermarket ukandera ndugu ino. Yeah.
Listen, shithead.
Listen shithead. Chenye iko ni kwamba kumbe sasa pale sitakupatia muda, ni lisali moja pale kwa hoteli fulani wa fulani, make sure kwamba kumbe umekuja, rasivyo pale ni aje, ongoja kifo ama utayarishe mazishi ya bintio. Halo, ni kubaya dadi. Ehe, aliandika chini ile address pahali na penye pale vi kumbe ameambililiwa kamu. Safi. Kumbe kuangalia address na ile ingine lile gari lilikoja kutoka ni the same, yani pale vi ni kitu moja.
Look at the address.
Ehe.
It's near the address Weiss just gave me.
Kumaanisha
There were a bunch of those parking stubs in the BMW.
Walala.
You think he's in the restaurant?
Jamaa kumbe sasa pale kwa ule muda wote amekuwa kule kwa lile restaurant.
Really?
Sawa sawa. Na halafu sasa ubaya hatumjui. Yes, hizi hazichukui na yeye. Cheki, jamaa aliziweka pale vi kumbe kwa kitabara. Na akakata kauli namna gani wanyina sasa anashindwa ni aje. Hizo ni pesa ngoja keguonie. Hizi hata hajazipata milele dawamu. Kumaanisha namna gani? Lazima zibodabodwe. Kai, na ukiziharibu na binti yako, hiyo sasa nayo itakuwa kazi ingine kwangu mimi. Cheki. Wa! Kai, wewe nikogoroka. Pana huo si wenda wazimu.
These triggers were never going to save Molly.
Safi. Sasa hata pale vi kumbe hizi vitu zimefanya pale vi watu wengi sana sana mabeshte zangu wakapoteza maisha. Wanyina ni reke ninguthi kwiyarĩrĩria na ciingĩnyitwo haisuru. Just in case aliweja kuziweka pale vi kwa kahandbag kake. Sasa ni kule kwa lile restaurant lenyewe pale vi jua lilikuwa la masonko. Mambo namna gani kumbwa sasa tafash ni kwamba wenzetu hawamjui gaidi mwenyewe ndiye nani. Badala sasa mwenzetu aingie Shannon ndiko kalioja kukamu hapa kule kwa reception already pale vi kumbe una habari ni aje kamsea kakamu.
Supposed to meet a man named
Yes, nataka pale vi kumpata jamaa tambulikanaye pale vi kwa jina Wise Kellerman. Aha. Dakika moja tu ni kamu. Safi. Sasa kumbe kaharani aweje kwenda kuuliza Wise kana kwamba kumbe kuna mwanamke mwenye alikuwaga pale yuamuulizia. Wewe mnene unauliziwa pale na wanyina fulani. Kumbe sasa wanyina aliweja kuona pale yani Wise Kellerman ndiye nani. Asanti. Na kumbe already mwenzetu ako hapa ndani ya hoteli amepiga seti pia. Sababu ni kwamba kumbe jua ni aje jangili hamjui.
Akaona udi pale na penye pale vi kumbe kamzae na ameulizia ulizia. Cheki kasupu naye anajaribu kutafuta fegi, sababu ni kwamba pale anadanganya. Ate pole sana we mwenyewe hauko hapa.
Says there must be some mistake.
Do you have a cigarette?
Una fegi? Hapana, sivutagi, lakini ukaenda kwa ladies room udi pale vi kumbe utanunua. Oh, chanjo. Wazi kalienda pale kwa ladies room. Kumbe Lisa naye pale mama Kiwinya alidaisha ni aje. Nakengalie na ucio. Wacha tuongee naye. Cheki Murio ameangalia menu pale, lakini jicho limeangalia kwingine. Cheki kike wa kigaidi maskini pale vi kweli ni aweje kumuendea Shannon. Murio naye pale vi akaweje kuelewa oh yes. Mugiciragia ngukite huku kuria. Ngoja. He mundu ni wewe nikuria. Akina Kimani walianziwa. Hey, gaidi kuona ile madharau imefanywa. Ni kuyeheria. Ngoja. Vipi wajinga? Jeshi yakwa ni yotagwo. Cheki cheki. Maskini akina Kim hamuna bahati. Leo ni leo. Raia maskini pale ndio wameshanga. Wanyoto wamemshika bibie manze. Wanie, naona nyu ya bagi. Maroka kuruira mukawa. Eyo. Icio ni ngudi ka kana iboi. Ngoja Mũriũ aliona ni aje? Kuja chupa ya champagne. Pokea nugu. Nyakoria. Niĩ ndũngĩhũra ũguo ũnjambie mbere ya raia. Nimekataa hiyo. Pokea. Huu ni kichwa gumu. Amekauka wa mjinga. La la la. Hey, mwanaume jitoe pale vi mikononi mwake jangili. Pokea. Iko nini? Waya wowo. Hey, hey. Aje kura mdogo kiududho. Kuja hapa. Wazimu. Eh? Right. Waya. Alichukua ile bunduki fake. Fasta maskini pale vi kumbe sasa ni aweje kumuelekea pale gaidi. Kaile tunaye pale vi kumbe sasa ni kwa ladies room. Mambo namna gani? Mdogo mdogo sasa pale akatafuta ni aje. Yes, kikobole at least ni ya bai fegi. Una habari pale vi kweli na alikuwaga amesali fegi ukacheki pale vi kweli amejifunga kabisa. Kike wa kigaidi na ndiye huyu pale ni aje naye anavuta kafegi kake. Yes. Kando kando, bahati nzuri ni kwamba already hapa kuna mwanamke mwingine. Walala. Hey, nani wana moshi? Hey, hello, Saidieko. Saidieko. Lakini hata sura tu inaonyesha huyu si kitu mzuri. Wacha kidogo sana, yani Shannon Palvini aweje kuwashiwa. Kidogo aliweza kuona zile alama sawa na zenye zilikuwaga pale mkononi mwa mwenzetu. Akajua huyu ndiye yule jangili mwenye na bamu alichomwa na Morio. Wa! Ino ni ngoma ngumiura na dumu tanyeje. Ngoja. Ni aje? Eh? Kike wa kigaidi naye kukamkam maskini pale vikumbe kasupua shaweja kufanya hesabu yake haraka haraka. Vipi maneno? Waya wawa! Vipi maskini? Kapo amepigwa spray baba na kuambia pale vini aje. Speed maskini pale vika. Inatoka na kiyenya pumbafu. Jirete hapa. Hello. Weka bunduki chini ama nikaue. Chaguo ni lako sasa Murio. Uishe. Shannon kame mtoa mbali kumaanisha ni kwamba kumbe Murio hangalitaka kiki akiaga dunia. Cheki ile bonoko jamaa aliweka chini. Cheki mambo. Magaidi nao manze ametuvunja jo we. Hiyo togo funda wazimu. Yes, jagiri yule Kimani akachukua bonoko yake. Sawa sawa. Vipi sasa? Makosa wenzetu hapa ni aje? Woi Murio ni aweje kuletwa kwa kabinti kake. Mambo namna gani woishe maskini pale viti zama woi dadi. Manze umenikujia. Yes, nimekuja kukutoa hapa. Kai, dadi umekuja kunitoa hapa na venye hawa wazai wabaya. Ngoja, budako ni mdiangara kumli, yani kualiko. Yes, buda tena alibamba bambwa. Vipi? Wacha aperebwe pana kana kwamba ako na zile trigger. Makosa ni kwamba kumbe hakuna. Kike naye maskini pale kule kwa kaka bagi Kenya huyu hana chochote. Sawa sawa. Tafuta kike na yeye. Makosa. Search her.
Come on, your purse.
Handbag pale vitu zote zilimwagwa chini. Guy, najua ni kwamba hata heri pale vika ili tuangebeba zile burugo. Wacha chazigiri azione. Manze pale zimepigwa vibui. Hii ni mbaya. Maka yino gumiura nginya irikua. He. Ate kwata. Wakiseke. Si umepata kako zako? Kako gani? Hizi ni yani hizi pale haziwezi saidia jamaa mmeziboda boda. Safi kabisa kumbe kidhana wakati wenyewe ni aje pale vini yani masia nao sasa wanasikiza. He, mwanake thina-inĩ. Jamaa ko tabani. Waya! Ikasemekana na uawe pale na magaidi.
For this.
To them all.
Do them all. Ate wakufe wauawe wote. Safi kabisa. Kwata! Jamaa alifiatuliwa. Kumbe ni ile bonoko iliyo na jangi. Ni akua.
Ate magaidi ato yani pale vimasiai wanashangaa. Woi Ngai, ule wakua tikandi ndakua. Kihinge maitho tugikue. Huyu ni mtoto. Unaambia nani mimi sijazaa. Ngai. Funga macho basi tudedi. Neke hii bunduki ni nini bana? Ah, reke ndute wakwa. Wewe ghafla. Huyu kumbe hakuwaga amekufa tena. Ukorea Kimani. Wewe. Haroho. Unacheza na familia nani gai magaidi ngiukira. Toka Kimu. Sikia uzito kado. He. Ate Tulieni tu hapa msikie uzito.
Stay here.
Neke aliuka. Hai, jamaa amefufuka tena. Kune tuingie huko. Sawa, masiae wadunde ndani. Mambo namna gani kumbe best sasa Palvini aweje kufuata na yule makauzi Mr. Wise. Wewe, kike wa kigaidi maskini Palvini alimpata flat foot. Cheki maskini Palvini kumbe ni kule downstairs tena Palvini jamani ateremshwe. Ushure nikakwambia Palvini kitu mbaya. Tangu sana wakati wa kwanza ukacheki venye namkalia Morio. Iko nini tena? Pokea tena avunja maskini Palvini kumbe ni aje. Ile safari nyingine umebakisha teremka kwa mbavu mpaka upande wa pili garagara kule chini chini. Lolo lolo lolo. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe huyu kidosho nakwambia Palvini yani ni mambo mbaya. Ngoja ngoja. Nakakoma. Eh? Wololololoi. Sasa mwenzetu akashangaa kashindwa, kwani huyu ni mwanamke aina gani? Nakwambia pale vini wenye unasikianga wale mambo wa dianga. Eh? Ukisikia pale ni wenye wa kutoka Nyeri. Wewe utakipata cha mtemakuni. He, jamaa kaja kuelewa. Pale kareke. Waya, he, kuja hapa kahaba. Kwenda. Pili tu. Wa chini. Malcolm. Wajifanyaje hapa hivi mjinga? Wololololoi. Kuna kuzamewa. Okay. Umefanya vizuri sana sasa jamaa, ni wakati wa kifo chako. Ni aje? Okay, sawa buyu. Lakini chunga sana. Ghafla. Waya nywe kisha. Oye, mbokonyo. Yedi hetagia. Wada miss. Oh, magaida akuate wana. Weye ye, umemiss mbili ukakufa na moja. Wazimu mkosa adabu. Ehe, itisha hizo trigger sasa ulikuwaga unaitisha. Enda ukaitishie kwa shetani ya hero. Nyang'au. Kosa adabu. Yes, kauzi kado kado. Kumbe masia nao sasa ndio wana kama ati wamehema hema. Kafra mwenzetu aliwaona. Wewe iza iza.
The hell you are. Making a mistake. We're with the company.
We are with the company.
You're CIA?
The CIA.
Quit.
Eh, nyewe huyu jamaa mzee. Ulikuwa wapi? Yes, tungekuchua kama mmoja miongoni mwa wale wana CIA. Yaani kumbe nyi wote pale vi ndio mnacheza huu mchezo. Yaani pale vi mna make sure ni kwamba mmefanyiwa kazi, alafu pale cheki zenyu yani zinachukuliwa.
Been setting up this deal.
Manze hii deal imetuchukua muda jo. Ate deal ikawachukua muda, mkachukulia kesi, mkaweja kuona kajamaa wa kuwafanyia kazi. Ashamani, bata wira ni urutwo, shaki tusione. Ate mwenzetu aliweja kuona huu ni ujinga.
Goddamn company.
Usijali manze, kabla pale ma FBI wakamu, already si wenyewe pale vitu tutakuwa tushago missing chali yangu. Masinyawa na kamkamu. Yeah, tujipe shughuli. We!
That's it?
That's it.
You don't even stick around to pick up.
Yaani pale vya tamkai.
Okay.
Tunakaa tukae nini? Si tumeenda kuchukua pesa zetu kwa already kwa dosi. Waisa amekufa. Wewe umefanya kazi. Asante sana jamaa. Shukran. Te? Shukran.
Wait a minute.
Wait a minute. Kama mnaenda kuchukua mshahara, sawa sawa, kuna pesa dogo zinaitagwa pale za hospitali.
Feel this.
Aina hii. Watagoma. Kuna kwenye mnaenda. Yes, tanyi wenyewe mna maswali ya kujibu. Nyang'au. Tuote tuili chini chini gumi kila yani kila mtu yes kugawanyiwa 100 moja kilo. Faster faster uishe manze pale vikube morio chenye alikuwaga na haja nacho ni kabinti kake. Mori sansana. Walala. Kai baba. Yes, usije ukacheza tena na maisha yangu kukabo hivyo. No ndiye kenyina. Eh, naweza pata nafasi kwa hiyo familia ama? Walana. Kairetu tu hapa hivi pale, kumbe ni kusmile mdogo mdogo. Walana. Safi ni Blood Feast sehemu ya 4. Asante kwa kuipenda na kuifurahia.